Pigia ili niweze kukupa habari njema dokta.
Ndio, karibu.
Hey, nashukuru sana Mungu baada ya kuhangaika sana miaka yote mitatu, sijaweza kuamini kwamba hapa kwenye miezi iliyoisha ya nyuma nilikuwa najihisi kabisa dalili zote za mimba.
Ndio.
Nikaenda hospitali nikapima kipimo cha ultrasound, nikaambiwa kwamba nina mimba ya miezi miwili, jambo ambalo sikuamini kwa sababu nimetafuta. Asante sana Dokta Kagombora, kwa sababu nilihangaika sana na hii changamoto yangu ya kutafuta ujauzito kwa miaka mitatu.
Ndio.
Lakini pale ambapo nilikutafuta nilikuwa tayari nishakata tamaa, kwa sababu ilikuwa tu ndio option yangu ya mwisho, nikasema nijaribu tu kwa huyu dokta. Yaani hata pale nilikuwa nakutumia hela nilikuwa sina uhakika kabisa.
Ndio, pole sana, ndio inavyokuaga.
Nashukuru sana dokta, kwa sasa hivi hata ndoa yangu imeokolewa sasa, maana nilikuwa napata shida hata kwa mume wangu.
Ni kweli ndio inavyokuaga, ndio wanaume walivyo hivyo. Pole sana kwa changamoto hiyo, lakini hongera sana kwa kuweza kuconceive, kwa sababu umeshakata tamaa, lakini Mungu amejibu.
Dokta. Sawa. Ndio.
Naomba nikuulize swali, unaonaje huu ushuhuda wako nikautumia kwa wanawake wengine ambao tayari walishakata tamaa, hawaamini kama inawezekana na miaka mitatu kama ya kwako bila kuconceive, ila wakisikia ushuhuda huu wakapata imani na kuamka kule walikolala wakaweza kuona inawezekana.
Ndio, dokta. Sawa.
Je, unaniruhusu niutumie ushuhuda huu kwa wanawake wenzio?
Dokta, sawa, tumia tu ushuhuda kwa wote, kwa sababu ni kitu cha kweli. Sio nina imani kwamba itakuwa ni mfano mzuri kwa wanawake wengine wanaotafuta ujauzito ili waweze kupata suluhisho ya matatizo yao.
Sawa sawa, basi asante sana, Mungu akubariki. Endelea kula vyakula vile ambavyo nakuelekeza ili uweze kumtunza mtoto wako akuwe salama.
Asante sana Dokta Kagombora.
Karibu.